Ukiandika watao kazi hapa na wanaumia, kina mama wanaumia.
Kizaazaa kilizuka eneo la Rabai baada ya wakazi wa eneo hilo kuandamana kulalamikia uchafuzi wa mazingira na kampuni moja ya kutengeneza vyuma. Kulingana na wakazi hao, kampuni hiyo imekuwa ikikiuka sheria ya kutunza mazingira, jambo ambalo linasababisha watoto wengi kuwa na matatizo ya kupumua. Aidha, wanadai kwamba mamlaka ya utunzaji wa mazingira nchini NEMA imekosa kutekeleza sheria kwa kampuni hiyo.
Hatujui kama ni sababu ya huu moshi ama ni kwa sababu ya gani. Na kulikuja watu, kuna shirika hapa Rabai Health wanaita Princess Diet, walikuja wakatupatia vitu, mashine za kuvuta hiyo hewa. Hatujui kama ni vipi vipi, lakini tunaumia kwa uhakika na huu moshi.
Na watu tunapokwamba tunalalamika hivyo, wakija wale watu wa NEMA, watu gani, hatujui anafanywa nini hapo ndani. Maanake atazungumza mazuri alafu baadaye, lakini hakuna mafuatilizaji yanaendelea. Inakuwa tu hivyo hivyo, si bado tunabaki tu tukidua hivyo hivyo.
Huu moshi umeniathiri mpaka mimi kifua changu inakuwa kama ni TB sijui ni nini, nasikia kila wakati mpaka nikohoe. Na sijui mtoto mdogo kama hawa watoto wadogo umri wao wataendaje ikiwa sasa kama mimi tayari nasikia kuumia.
So badala ya kuwa kampuni imewekwa, kumekuwa na kelele mingi sana mpaka sasa hii mtu hawezi fungua redio, redio imekuwa ni kampuni. Hakuna vile unaweza kukaa kusikiliza ukawa na amani. Kumekuwa na uchafuzi mwingi, tukianza na kelele. Hali ya anga imekuwa ni mbaya kwa sababu moshi unaotoka kwa hiyo kampuni una madhara mengi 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 sana.
Hata hivyo, wasimamizi wa kampuni hiyo ya Jumbo Metal Millers Limited walikanusha madai hayo, wakiwashtumu wakazi hao kwa kuwa na nia mbaya dhidi ya kampuni hiyo. Meneja mkuu wa kampuni hiyo alikiri kuwa tatizo la moshi unaotoka kwenye tanuru lao lilikuwapo, lakini tayari kuna hatua za kukabiliana nazo ili kudhibiti.
Unasema sewerage, hapa hakuna sewerage. Sijui mambo ya sewerage imetoka wapi. Nasema waste ni kidogo sana, na hiyo sisi naweka kwa shamba yetu na pale ile iko simu. Alafu ile nini nasema moshi, okay, sikatai, saa ingine inatoka kama iko shida, lakini saa hii hata nini mwenyewe iko hapa unaweza ona hakuna moshi. So it doesn't mean smokes natoka saa yote.
Aliongeza kuwa teknolojia mpya imewekwa na wahandisi wao ili kuhakikisha moshi unaotolewa angani kutoka kwa kampuni hiyo hauna madhara kwa mazingira. Aidha, amewataka wakazi wa eneo hilo kuwa na urafiki na kufanya kazi pamoja na kampuni hiyo.
Hiyo ni wakati na charge hiyo raw material in furnace, ile shakar naweka na sukuma kidogo kando, hiyo 5-10 minutes saa ingine natoka, lakini sitoki hata nini na naweza ona saa hii.
Uchafuzi wa mazingira na gesi zilizo na sumu ni mojawapo wa vigezo vinavyochangia uharibifu wa ozoni na kuchangia ongezeko la madhara ya mabadiliko ya hali ya
Pia mwalimu ni mwananchi.
Faith Ndeto, Undugu TV.